Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa An-Nusra TV. Ijumaa ya tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2025, siku kubwa, siku maalumu, siku yenye historia nchini Burundi na ulimwengu mzima, siku ambayo inatarajiwa kufunga ndoa 100 za pamoja zilizosimamiwa na uongozi wa Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Komibu hapa jijini Bujumbura, maeneo ya Safi Garden. Nyuma yangu liko bango ambalo linaashiria kuwa hapa ni moja miongoni mwa nafasi ambazo ndoa hizo zinatarajiwa. Lakini ili nikuonyeshe, ili nisikuchoshi, ungana nasi, hebu tufuate ili tukuonyeshe matukio yote, kuanzia maandalizi, kuanzia viti namna vilivyopangwa, kuanzia namna watu walivyojipanga. Nitakuonyesha mababa harusi, nitakuonyesha mama harusi, lakini nitakuonyesha wageni waheshimiwa, nitakuonyesha wageni rasmi ambao walioarifiwa siku ya leo, bila kumsahau mufti wetu mpendwa, mufti wa nchi hii ya Burundi, Sheikh Salum Nayabagabo, ambaye atakuwa ni mgeni rasmi ambaye ataishirikiana na kiongozi dai muhadhiri wa kimataifa kutoka nchi Tanzania, naye ni Sheikh Nuruddin Kishki ambaye atakuwa hapa na wengine wengi ambao wanaotarajiwa kuwasili hapa. Na hapa nina mmoja miongoni mwa waarifiwa, lakini hatumfahamu. Acha tumtambulishe alafu tuendelee na mengine. Karibu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nasir ibn Faisal Saad.
Mkazi kutokea wapi?
Mkazi kutokea hapa hapa Bujumbura, maeneo ya Quartier Asiatique.
Bila shaka na wewe ni mmoja miongoni mwa waarifiwa siku ya leo.
Naam, alhamdulillah, nashukuru Mungu kuwa mharifiwa kwenye ndoa hizi za historia nchini kwetu Burundi, na najipresente hapa kwa jina la kundi mashirika la Jamaa Nusratul Islami wal Muslimin kama kiongozi wa shirika hilo.
Naam, ni tukio gani ambalo unalotarajia kulishuhudia siku ya leo hapa katika maeneo ya Musée Vivant?
Naam, eneo la Musée Vivant leo hakika kama mlivyonadiwa hapo mbele, hakika leo ni siku ya historia na ni siku ambayo imetukusanya kwenye jambo ima tukio la kheri kabisa. Ni tukio la kheri, na kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa watu wanahitaji kutimiza kheri ya ndoa basi wasicheleweshwe. Hakika tunashukuru sana, Allah azidi kumstiri na kumuhifadhi shekhe wetu kipenzi kwa hili jambo ambalo amejitolea, basi iwe isiwi leo tu, bali azidi kulifanya sana na sana. Kwa hakika ni kheri, tunamshukuru sana kwa hili ambalo amejitolea. Alhamdulillah.
Na ni neno lipi sasa ambalo ni moja unakwenda kulisema juu ya tukio kubwa ile ambalo linatarajiwa kufanyika hapa siku ya leo kwa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Komibu?
Hakika nisiwe na mengi, nisikuchosheni sana, niseme tu hili ambalo amelifanya kwanza ni kama amefungua nyoyo za wengi na amefungua, yani naweza nikasema ni kama ametupa mfano, ni mfano wa kuigwa kabisa, ni mfano wa kuigwa kwenye jamii nzima ya Kiislamu nchini Burundi. Mimi niiombe taasisi nzima ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ni dai wa kimataifa, kipenzi cha Warundi wote na ni kipenzi pia cha taifa zima la Tanzania. Ni muombe Allah azidi kuwahifadhi na kuwastiri, Allah wajalie umri mrefu wenye manufaa na wao na jamii nzima ya Kiislamu tuzidi kunufaika kupitia wao. Ni hilo tu ambalo ningeongezea.
Unashukuriwa sana na karibu pia kwenye sherehe za ndoa 100 za pamoja.
Naam, tunashukuru sana, Allah kuhifadhini pia.
Hii ni An-Nusra TV. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kufuatilia kila hatua ambayo tutakayokuwa tukiipiga hapa katika siku hii ya leo. Karibuni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Naam, baada ya kusikia maneno hayo matukufu, tunampa nafasi Sheikh Zubair inshallah kwa niaba ya hizi ndoa 10 atusomee khutbatul hajj.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Sadaqallahu alazim. Naam, Sheikh, waoneshe kama ndoa zinakwenda kuanza kufungwa.
Baada ya kusikiliza khutbatul hajj, ndoa zinafungwa hizi 10. Baada ya hizi tunachukua zingine inshallah. Tunatoa nafasi kwa wahusika wasimamizi watufungie ndoa hizi 10. Takbir!
Allahu Akbar.
Ndoa ya Nizigimana Omar na Irakoze Mariam imekamilika na mahari anapewa baba yake. Takbir! Tayari. Mzee, mashallah, Allah kubariki. Shuka kijana, shuka. Umekamilisha. Mariamu, mahari yako baba kachukua hapa. Mtaelewana huko mbele kwa mbele. Kila baba harusi ambaye mnamuona anashuka tayari ndoa inakuwa imemalizika na mahari pia inakuwa imetoka. Mahari anakabidhiwa msimamizi ambaye ni wali au yule ambaye amesimamia binti. Mahari tayari inatoka na ndoa inakuwa imemalizika. Kila ambaye mnamuona anashuka baba harusi, maana yake ndoa inakuwa imekwisha. Takbir! Takbir!
Kwanza tungejua harusi ya
Naam. Tayari ndoa. Naam, tayari ndoa kama mbili tatu hapa zimemalizika. Tunaomba mashahidi wawe karibu, watakapohitajika waweze kufika hapa mbele, na mawali pia vile vile watakapohitajika waweze kufika hapa mbele. Nuko rero turasavye, turasubiramo no mu Kirundi, turasavye ivyabona vy'umukobwa, ivyabona vyarungiswe canke ivyabona byafashe intahe ku ruhande rw'umuhungu kuja iwabo n'umukobwa. Turasavye yuko ba hafi kugira ngo badufashe korohereza kino gikorwa. Mu kanya tubahamagaye bace bashika hano imbere kugira ngo babe ivyabona nkuko babaye ivyabona kuva mu ntango.
Dalila, Sheikh, mwambie Dalila binti yake ndoa yake imekwisha fungwa na mahari imekwisha tolewa.
Tayari Dalila kama yuko hapa, ndoa imeshafungwa na mahari anateremka nayo mzee kwenye bahasha nono. Naam. Kadhalika tunaomba mashehe ambao wamefungisha ndoa wabaki hapa. Nimemwomba pia Sheikh Ramadhan Nasibu apande, si amepanda? Ah, shukran. Tanga umukobwa gutanga ukuboko umukobwa ashingirwe, turabahamagara inshallah baduge hano haruguru kuri podium. Turasavye n'ingoga banyaruse Muduge ngaha haruguru. Umwe wese ashikira ku mushekhe.
Tuliowataja jamani walijisikia?
Wamepanda. Ulita 10. Mbona wajaene? 1 2 3 4 5 6 7.
Shekiza.
Undi yicare hano. Wali wa Harerimana Faisal, wali arihe. Harerimana Faisal, Faisal. Wali wa Harerimana Faisal arihe. Naam. Mirina Johari, Mirina Johari, wali wiwe arihe. Mirina Johari. Nimbari musaza wiwe, nimbari inde turamuhamagaye. Mirina Johari. Irakoze Janete Zawadi.
Mahari inapelekwa kwa mama yake.
Wanampelekea mahari mama yake. Mama yake na Irakoze Janete Zawadi, pokea hiyo mahari.
Nimempa pedali. Waje wengine. Shekiza. Au umetoka uatiki.
Inarudi kwa nani?
Shimirimana na nani? Eh? Na nani? Baba mama harusi.
Johari Shimirimana.
Shimirimana Faisal na Johari Faisal ndoa yao imekamilika. Takbir. Mahari baba yake mzazi ameteremka nayo inshallah na mkwe wake. Mashaallah. Ndoa ya Niyonkuru Isa imemalizika, imetimia mashallah. Takbir.
Allahu akbar.
Na ndoa ya Irakoze Lionel Hassan imekamilika mashallah. Takbir.
Uchumi Christine mahari yake anapewa mwenyewe. Yuko wapi? Uchumi Christine. Uchumi Christine apandishe mkono amkabidhi mahari. Uchumi Christine. Uchumi Christine. Uchumi Christine. Uchumi Christine.
Akima na Nasra, mahari yake imepewa kaka yake Witonda Ibrahim.
Akima na Nasra mahari yake amepewa kaka yake Witonda Ibrahim. Ndio amepokea mahari ya Akima na Nasra. Takbir.
Allahu Akbar.
Na ndoa yake pia imekamilika.
Mashekhe msitoki juu kwenye jukwaa tafadhalini mashekhe. Mpaka zoezi limalizike.
Turasavya yuko abashehe mutova hano kuri podium. Musigare hano kugira ngo turangize kino gikorwa.
Naita haraka haraka watu wajisikie wapande huku juu wa baba harusi.
Mumvirize, mumvirize.
Niyo Mungere Shadrake.
Sikilizeni. Niyo Mungere Shadrack njoo.
Tuisabe Yahya, Baragiraneza Yahya, Munezero Selemani, Ndikumana Ibrahimu, Barenganayo Huseni.
Yahya njoo. Baragiraneza njoo. Selemani njoo. Ndikumana Ibrahim njoo. Hussein Barenganayo njoo.
Alafu Nzobaramutumye Ibrahimu.
Nzoo andamutu ni Ibrahim njoo.
Hao waje haraka, hao waje haraka inshallah.
Tunaomba inshallah tupande.
Na mawali wao, wao mawali wao waje haraka inshallah.
Haraka haraka kabisa.
Tunakwenda vizuri, ndoa mbili, maana yake ndoa 20 zimeshamalizika.
Takbir.
Na sasa tunaingia kwenye ndoa ya 10 za tatu.
30 yani.
Maana yake 30 inshallah.
Inshallah.
Mashehe wasitoke kwenye jukwaa, wataendelea wakifungisha baada ya haya inshallah.
Ndoa ya nani hiyo Sheikh Isa imekamilika? Niongere Rahma ndoa imekamilika. Mahari anapewa nani? Mahari anapewa kaka yake.
Sheikh tayari. Waje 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 waje.
Mashaallah, tuteremke. Niongere Rahma, mahari yako amepokea kaka yako huyu hapa. Takbir.
Allahu Akbar. Wabarusi tuliowaita waje haraka inshallah. Kakiza.
Tumechukua ndoa 10 za mara ya tatu. Bi maana hizi ni ndoa 30.
Nzobaramutumye Ibrahimu ameshakuja. Bizimana Hassan, Chiza Gadi Hassan, Ndayishimiye Abubakar, Irakoze Omar. Hao waje haraka, waje haraka inshallah.
Mashahidi, simama mashahidi, mwambie mashahidi wao tumeita.
Mashahidi wa hawa waje, mashahidi wa hawa waje. Mke wako anaitwa nani? Mchumba wako anaitwa nani? Lela, babake na Lela aje inshallah. Au kaka yake. Umesikia jina lako? Panda panda juu, panda juu.
Mtizamie baba harusi nani atamfungisha ndoa. Akaya hapo kwa Masudi. Mashahidi ni wangapi hawa?
Mashahidi hao wamefika baadhi yao. Tupande hapo inshallah. Unatazama muhusika wako, baba harusi wako ndio unaelekea hapo. Nambari tunaita nambari 15, 15 ingeletwa hapa. Namba 15, 15. Namba 15. Ndoa imekamilika. Ya nani huyu? Mzee. Alafu mwanamke Mani Rakiza. Mani Rakiza. Ndoa ya Mani Rakiza Ann Marie, ndoa ya Mani Rakiza Ann Marie imekamilika na mume wake Barengayabo Asumani. Takbir!
Allahu Akbar.
Tayari ndoa imekamilika. Mzee tunaomba ashuke. Mahari anapewa nani?
Anasimama na mahari ya binti yake na yeye baba harusi wanatoka haraka.
Nani?
Anaitwa nani? Lela. Wewe unaitwa nani wewe?
Ndoa ya Shadrake na nani?
Mani Rambo na Isa na Lela, ndoa imekamilika. Takbir.
Allahu Akbar. Huyo ni nani? Niambie Sheikh Zubair.
Baba harusi kwa wapi?
Niambie ni nani?
Ndo huyu. Haya, nenda na shamba.
Leta tu. So.
Niyo Mungere Shadrake na Ngabire Jalia, ndoa imekamilika. Takbir.
Mahari amechukua nani? Unaitwa?
Tuisabe Yahya, ndoa imekamilika. Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Nani? Abdulaziz ndo anapokea mahari ya Ngabire Jalia.
Abdul Karim amechukua mahari. Shekiza, njoo tuite wengine inshallah.
Mwafikishie wa mabinti mahari zao wazee. Mwape pesa yao.
Mashehe wasitoki kwenye jukwaa. Tunamwomba Sheikh Hussein from Canada na yeye abarikie inshallah ndoa hizi.
Apande juu. Apande juu insha Allah.
Apande juu. Sheikh Hussein from Canada, karibu karibu.
Na nani?
Na Dr. Suleimani inshallah, njooni tupate fadhila za kuungisha ndoa. Na Sheikh Kabanga vile vile na yeye naomba aje huku kwenye jukwaa inshallah.
Naam.
Wameshamalizika? Nani?
Barengayabo Huseni na Mani Rakiza Ann Marie, ndoa imekamilika. Takbir.
Allahu Akbar.
Hongera sana mzee wangu.
Ndoa ya Ndikumana Ibrahimu na Hatungimana Fatma imekamilika. Takbir.
Allahu Akbar.
Asha, karibuni masheikh.
Tunaomba Sheikh Hussein inshallah kutoka Canada na Dr. Ismail kutoka South Africa. Karibu sana.
Baba wa nani?
Salama. Vipi? Wazima.
Tunaomba baba wa binti anayeitwa Niyongu Ramadhani aje huku mbele haraka haraka.
Na Sheikh Kabanga kutoka Burundi. Panda.
Nani? Irakoze Omar na Wima na Alima ndoa yao imekamilika. Takbir. Mashallah. Niyongu Ramadhani anaitwa haraka. Niyongu Ramadhani anaitwa haraka. Kaki Shekiza. Shekiza yuko wapi? Waje Shekiza. Njoo tuite wengine, njoo tuite wengine.
Bado tuko hapa katika ukumbi mkubwa huu, ukumbi wa Musée Vivant, ambapo kunafanyika tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio ambalo litakwenda kuiweka rekodi nchini Burundi.
Nibaruta Rajabu kutoka Rumonge na Iramumpaye Sumaya, ndoa yao imekamilika na mahari amechukua baba mzazi. Takbir. Allahu Akbar.
Upande wangu wa kushoto nina mmoja miongoni mwa baba harusi 100 ambao wanatarajia kufunga ndoa, lakini naamini yeye tayari amekwisha funga ndoa.
Munezereza Hadija yuko wapi? Atie mkono juu atoe mahari yake.
Labda tutasikiliza mengi kutoka kwake.
Iranezereza Khadija
Karibu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
yuko wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yule kule. Emerimana Abdul Karim,
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Barengayabo Hussein.
Wali wa Emerimana Abdul Karim.
tia mkono juu Khadija akupe mahari yako.
Mkazi wa kutokea wapi?
Mimi natoka Bujumbura hapa hapa, niko hapa hapa Bujumbura.
Wali wa Emerimana Abdul Karim anaitwa huku juu. Wali wa Emerimana Abdul Karim.
Hii itakuwa ni tukio ambalo labda ni mara yako ya ngapi kutokea kwa kunako maisha yako?
Wali wa Emerimana Abdul Karim anaitwa huku juu. Haya, kuna kijana hapa ambaye anasema ameitwa
Mimi ni mara ya pili kufanya ndoa.
Na tukio hili labda limekuathiri kiasi gani mpaka ufikie kuchukua jukumu la kufunga ndoa kunako ndoa 100 za pamoja?
lakini mahari yake haijafika. Jina lake
Ukweli nashukuru, kwanza nashukuru, lakini ndoa yangu ya kwanza iliharibika.
Mpawenayo Louis Abdallah.
Mwenyezi Mungu akupenda. Nimekaa muda mrefu sana sina mke, lakini kwa sasa nimepata mke.
38, namba 38. Namba 38. Louis Abdallah, namba 38.
Nashukuru, alhamdulillah.
Neno limoja kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation na chini ya usimamizi wa COMIBU kuhusikana na swala zima hili la ndoa 100, unawaambia nini?
Mahari yake anasema haijafika. Abdallah.
Louis Abdallah numero 38 numero 38 inkwano yiwe ntirashika.
Mimi kwa kweli nashukuru sana kundi hili, nalishukuru tena, namshukuru Bwana Nurdin Kishki kutuwakilishia hili kundi hapa.
Mpawe nayo Louis Abdallah, Mpawe nayo Louis Abdallah,
Asante sana, nashukuru kabisa, alhamdulillah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni mkaazi wa kutoka hapa hapa Bujumbura ambaye na yeye amekwisha funga ndoa 100 za pamoja.
Mpawe nayo Louis Abdallah, Mpawe nayo Louis Abdallah numero 38, mahari yake haijafika.
Kama alivyosema mwenyewe, kuna mengi ambayo yaliweza kujiri hapo awali, lakini anashukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Komibu kuna ndoa 100 za pamoja.
Namba 38, namba 38, Mpawe nayo Louis Abdallah, Mpawe nayo Louis Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Ndiwabika Abdurrahim.
We ni mmoja kati ya watu 100 ambao wamefunga ndoa 100 za pamoja.
Naam.
Ni mara yako ya kwanza kufunga ndoa au hii itakuwa ni ndoa yako ya ngapi?
Ni mara ya kwanza.
Ni kipi kimekufanya ufunge ndoa 100 za pamoja?
Naam, naam, naam.
Kitu kimeifanya ili nifanye ibada nikiwa mtu mkubwa.
Naam, inshallah anakaribishwa sana. Tunamkaribisha shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Yahya Uthmani. Tunaomba apande jukwani tupate baraka zake na aweze kufungisha baadhi ya ndoa inshallah.
Neno limoja kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo imekusanya na kuwakilisha masuala yote ya ndoa, lakini chini ya usimamizi wa Komibu, unawaambia nini?
Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Naam, pia trésorier wetu wa komine Ntahangwa akiwa amewasili pia, Allah mhifadhi mashallah, afike kwenye nafasi ya kuketi.
Nawashukuru sana nchini ya komite yote ya Komibu, mimi naishukuru sana.
Sheikh Ramadhani kiongozi wa Waislamu katika tarafa ya Maramvya inshallah.
Namshukuru ule Sheikh Nuruddin Kishki ametufanyia neema hii.
Ndio, ndio.
Jazahu Allahu khairan jazahu.
Sheikh Kisa yuko wapi?
Amin, amin. Tunashukuru sana.
Naam.
Pia tunakutakia kheri kunako ndoa yako.
Tungeita wengine.
Amin.
Liverpool.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Liverpool.
Moja kwa moja tukiwa bado tuko hapa maeneo ya ndoa 100, nina mmoja hapa ambaye ni mmoja katika tume ambayo ilihusika na masuala mazima ya ndoa 100.
Allahu Akbar. Liverpool City. Kutoka huko inshallah. Pia tunaye hapa, tunaye Hajati Makumezi kikao cha Cibitoke Mudakara na Hajati Mama Zuzu pia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
wako hapa inshallah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abasi Makbul Maji, ni mjumbe katika kamati, mwenyekiti wa kamati ya ndoa Dar es Salaam, lakini huku tumekuja kama mjumbe ambao tuko kamati ya watu watatu kwa ajili ya ndoa 100 za nchini Burundi.
Naam, moja kwa moja ulizo langu la kwanza kabisa kunako utaratibu mzima wa ndoa hizi, ni labda changamoto zipi ambazo mlizipata katika matayarisho na maandalizi yote 100 ya ndoa 100 ambazo zilizofanyika usiku ya leo?
Tunakwenda vizuri na huduma upande wa pili unakwenda vizuri. Kina mama tungeomba wahudumu wa dada zetu inshallah wanyooshe mkono haraka ili tuanze kuwapokea na kina mama, ukizingatia wao idadi yao ni kubwa.
Kwa ujumla kuna baadhi ya changamoto, lakini changamoto ambazo zinaweza kutatulika ni changamoto mathalan, mfano utakuta mtu labda anaeleza kwamba baba tuseme labda kuna baadhi ya maeneo mahari makubwa,
Kwa hiyo tutapenda inshallah na huduma ya kina mama ianze moja kwa moja, ama upande wa kina baba wao wametayarishiwa sehemu ya juu huko, na tunasubiria mwongozo wa protocol.
Ndio.
Ikituambia tuleteni wengine 30 50, tunapeleka ili twende haraka haraka inshallah.
mfano labda inaweza kuwa ni zaidi ya milioni 2 au ni milioni 2.5, milioni 3 ambazo wazazi wanahitaji zitolewe hizo.
Na baba harusi naona wanaashiria kwamba tumalize haraka, tuchukue wake zetu twende bana.
Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto, kwa sababu vijana wengi wa Burundi ni wahitaji katika swala la ndoa.
Sisahau dua ya Mheshimiwa Mufti aliyowafunza ni muhimu sana inshallah.
Tumeona wengi ambao wana nia ya dhati wanataka kuoa.
La tatapaparu inna Allaha la yuhibbu almutakabbirin.
Kwa hiyo moja ya changamoto ni mahari kuwa ni kubwa zaidi ya vile ambavyo wanaweza kutekeleza wao.
Hiyo sijui ni rawahu nani ya Rabbi. Rawahu Sheikh Kishki.
Kwa hili ni waombe wazazi na walezi nchini Burundi, kwa maana wafanye takhfifu ya mahari ili vijana waweze kuasi ukapera kwa ujumla wao.
Naam, moja kwa moja hapo hapo tunahitaji kujua labda vilikuwa ni vigezo vipi ambavyo mliweza labda kuvitembelea na kuvisimamia ikiwa mtu anastahiki kuingia kuna kushiriki kuna swala zima la ndoa 100.
Kigezo katika vigezo, vipo vigezo vingi, lakini moja ya kigezo ni lazima awe ameposa yule, amepeleka posa kwa familia ile binti, ima amepeleka mwenyewe, ambao tumeliona kwa Burundi ile mashallah kwamba vijana wanatoka wenyewe wanaenda kwa mzazi wa binti na wanapeleka maombi yao. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kukubaliwa. Akishapeleka maombi akubaliwe, wazazi waridhie kwamba sisi tuko tayari kukuozesha. Hiki ni kigezo namba moja. Kigezo namba mbili ni yeye kuwa ana nia ya dhati, kwa sababu utakuta watu wengine ni zile nia, yani anakuwa ana udanganyifu ndani yake. Anaweza akaeleza kwamba mimi kule wazazi tayari nishakubaliana nao. Kama hiyo changamoto ambayo tulikutana nayo, tulivyopiga simu kwa mzazi, mzazi akasema mimi kweli kijana alikuja, lakini suala la ndoa halikuwepo wala sikuelezwa. Tukamwambia kijana, kwa sifa hii umekosa sifa. Kwa hiyo yule kijana tukamwengua kwa kipengele hicho, kwa sababu hakuja kuwa na makubaliano kwa upande wa pili. Lakini kingine ni swala la mahari kuwepo, ambalo hili mahari kuwepo ambacho ni kigezo, kwa maana yeye ametajua mahari. Kwa mfano, kuna bwana mmoja tulijaribu kumuuliza mahari ya binti ni shilingi ngapi, akasema mimi chochote kile ambacho naweza kupewa. Tukamwambia hapana, lazima uende kwa wazazi wa binti wakaeleze kile ambacho wamekubaliana nacho ili tuweze kukifanyia kazi. Lakini mfano mwingine, kuna kijana ambaye yeye alituambia kwamba mahari yake ni 500,000. Lakini maelezo baada ya kufanya mawasiliano upande wa wazazi, wazazi akasema hapana, Huyo mahari yake ni 1.5 milioni. Hapo umekosa sifa kwa sababu umeidanganya kamati kwa kusema mahari ni 500,000, kumbe umeambiwa mahari ni 1.5 milioni. Hivyo naamini ni vigezo ambavyo vya msingi ambavyo tulivisimamia katika interview zetu za ndoa hapa nchini Burundi.
Asante sana ndugu mwanakamati ambaye ulikuwa ukisimamia zoezi la ndoa mia hizi ambazo zilizoweza kufanyika muda si mrefu hapa jijini Bujumbura. Kwa kweli tunazitoa shukurani za dhati kabisa kwa uwepo wenu hapa na utendaji kazi mzuri ambao mlioweza kufanya katika takriban mwezi mzima, siku ambazo mlizokaa hapa kuyafuatilia na kuhakikisha mambo ya ndoa mia yamekwenda salama. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salum Hussein Kiza.
Leo umeonekana maeneo haya ya Safi Garden ambapo kumefanyika tukio kubwa, tukio la ndoa mia za pamoja. Lakini umeonekana ukitokea Tanzania, labda ulihusika na nini kunako zoezi kubwa hili ambalo limefanyika hapa?
Jamani, asisimame yule ambaye atasimamisha ili twende vizuri na kule mtu waende salama salimina inshallah.
Mimi ni kiongozi wa kamati iliyotoka Tanzania kuja kuratibu ndoa za watu 100 hapa Burundi, nikishirikiana na wenzangu Bakari Kasim Pili na Abbas Makubuli, tukisimamia na kuratibu tukio hili la ndoa.
Kina mama inshallah, naona waandazi wao wanakwenda vizuri, wanapanga mambo safi kabisa. Tunaomba vile vile baada ya vyakula kupangwa, jukwaa la viongozi. Namuona kiongozi ya kina mama nchini Burundi, mama yangu Khadija yuko pale, naona viongozi tofauti tofauti, hata madiaspora wako mashallah.
Moja kwa moja, ni yapi ambayo yalikuwa ni vigezo vya mtu ambaye anafaa kushiriki kunako ndoa hizi mia?
Kwa hiyo wataanza ile jukwaa, baadaye tuingie kwa maharusi, kisha baadaye tumalizie na wageni waalikwa, wageni wetu inshallah.
Tulituma hapa Burundi fomu zilizokuwa toa maelezo na vigezo vya ufungaji wa ndoa. Moja, anayefunga ndoa au kuoa kuolewa awe Muislamu.
Asanteni sana, zingatieni utulivu ili twende vizuri bila wasiwasi hata moja.
Mbili, asiwe na mke ili wale vijana ambao bado ndio waanze.
Turabandanya gusaba yuko abantu botekana inshallah.
Tatu, awe ameshachumbia mwenyewe, asiwe anasikia ofa ndo achumbie.
Icyo dukeneye n'ubwitonzi ntangere, uwo bahaguruza akaba ari wahaguruka, uwo batahagurukije nawe turasabye yuko yoguma yicaye inshallah.
Achumbie kwanza, apose, wakubaliwe ukweni. Nne, awe ni Mrundi, tusingemuoza Mkongo wala Mnyarwanda.
Uko niko dushaka yuko bigenda neza, ibintu bimeze neza, takrima irahari ikwiye, nta n'umwe aza kubura, nta
Lakini jingine tunataka imamu amthibitishe. Hiyo ni sehemu ya vigezo ambavyo vilikuwepo.
Naam. Na ni changamoto zipi ambazo labda mnaweza mlizipata katika utaratibu huyu wa maandalizi ya ndoa?
n'umwe aza kuva ngaha inshallah ataronse takrima. Turabibasabye rero mu vyubahiro byanyu inshallah, tubandanye kuba dutekanye
Tuna uzoefu katika kuendesha jambo hili, sasa ni mara ya tatu na ni ndoa hizi za wengi 100 na kadhalika. Uzoefu huo umetusaidia kupunguza kiasi kubwa cha vikwazo. Tofauti ya ndoa za Tanzania na Burundi ni mambo machache. La kwanza, ndoa za Burundi zinajumuisha mikoa yote. Ndio maana hata mimi pamoja na ugeni wangu hapa Burundi nimeweza kufahamu majina ya mikoa kwa sababu wametoka nchi nzima: Butanyerera, Cankuzo, Muyinga, Ruyigi, Ngozi na kadhalika. Lakini tofauti nyingine, ndoa za Tanzania zinahudhuriwa na wanaume peke yao, lakini ndoa za Burundi mabibi harusi hawa hapo na wao wamehudhuria na kina mama pia. Lakini changamoto ni ndogo, ni kazi ya uratibu, mtachelewa, mtakosa usingizi, lakini alhamdulillah mwisho wa taabu imekuwa raha.
inshallah.
Neno limoja kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation, lakini neno limoja kwa uongozi wa COMIBU ambao uliweza kulisimamia zoezi hili hadi kukamilika.
Sisi kama kamati tuliotoka Tanzania tunaiambia taasisi ya Al-Hikma Foundation tuko tayari leo na kesho, usiku na mchana, kufanya jambo hili na mengine yanayosimamiwa na taasisi, tukihakikisha yametimiza vigezo na yametimia. Tusiiangushe taasisi yetu. Lakini pia sisi kama wanakamati tunashukuru kwa muamala mwema, mwongozo mwema, ushirikiano mwema kutoka mkurugenzi wetu na rais na kiongozi wa taasisi yetu Sheikh Nuruddin Kishk, ambaye anatuamini, amekuwa ni faraja yetu katika utekelezaji wa majukumu yetu, anatuunga mkono na yuko nasi wakati wote.
Sawa, okay, inshallah ndasabye guhera hariya a umwe, babiri, batatu, bane, duhaguruke inshallah.
Hii inatupa hamasa ya kuendelea kutekeleza majukumu ya taasisi. Lakini upande wa pili, tunawashukuru wenyeji wetu waliofanya tukio hili kupata upana huu, Jumuiya ya Waislamu nchini Burundi COMIBU, chini ya Mheshimiwa Mufti Salum Nayabagabo.
Naam, batanu, batandatu, ustazi, indwi, umunani, icenda, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Tufate maelekezo.
Tunashukuru viongozi wote wa jumuiya hii na wamesababisha jambo hili kuingia kwenye utaratibu na kutengeneza historia ya Burundi kufanyika ndoa 100.
17, 18, Waliokushasimama wanatosha inshallah. 19, 20. Inatosha, inatosha hao.
Asante sana bwana katibu na kiongozi wa kusimamia ndoa mia ambazo zilizofanyika hapa Bujumbura.
Hao wanatosha imam.
Kwanza tunakupeni pole ya mchoko, lakini tunakupeni pongezi kwa kuhakikisha zoezi ambalo mlilotarajia kufanyika kuwa limetimia, lakini vile vile tunakutakieni kheri na baraka sawa na ujio wenu gisi mlivyokuja, basi Allah akurejesheni nchini kwenu Tanzania kwa usalama.
Baada ya hapo tutarudi kuwapokea baba harusi baadaye kidogo.
Alhamdulillah, tunashukuruni nanyi, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Niyonzima Shani Jane maarufu na Jati Jane. Mimi ni kiongozi wa kina mama wa Kiislamu nchini Burundi, Mkomibu.
Na moja kwa moja umeonekana umehudhuria hapa katika hafla kubwa, hafla ya kihistoria ambayo imefanyika ikiwa ni mara ya kwanza nchini Bujumbura, nchini Burundi, Bujumbura, kunako ukumbi mkubwa huu wa Safi Garden. Ni kipi ambacho unaweza ukawa ulijifunza kutokana na tukio kubwa ile ambalo limefanyika hapa jijini Bujumbura?
Kwa kweli tukio la leo kimetupa msisimko katika nchi yetu ya Burundi. Ni kitu ambacho tulikuwa tukitegemea, tulikisikia, tulikuwa tuko na hamu nacho. Kimetupa mafunzo cha kujenga umoja wetu katika nchi ya Burundi. Tuwe kitu kimoja, tusaidize wale ambao unaona kweli uwezo wa mahari kuoa. Tufanye kama gisi leo Tanzania mashehe mmejikusanya kuja kutufanyia hichi kitu wakiwa na mashehe wa Mombasa, Kenya. Kwa kweli mmetupa mafunzo makubwa katika nchi yetu ya Burundi, na Mungu atuwekee tuwe kitu kimoja na sisi tuweze kuendeleza huyo huyo mfumo inshallah Burundi nzima.
Na moja kwa moja hapo, ni neno lipi ambalo unalitoa kwa taasisi ya Al Hikma Foundation, lakini kwa uongozi mkubwa wa COMIBU ambao uliweza kushirikiana mpaka zoezi hili kukamilika?
Kwa kweli Al Hikma Foundation, Mungu walipe kila la kheri na mzidi kuwa na sisi katika ofisi tuku ya COMIBU. Tushikamane, tuendeleze mapenzi mmetuonesha, umoja uendelee mpaka kesho ya mulkiyama.
Na kwa COMIBU
Na kwa kuwa ndio nasema COMIBU iki watufanyia leo Al Hikma Foundation, mapenzi yaendelee hivi hivi na sisi tuje Tanzania tukumalishe hivi hivi ya Rabbi. COMIBU isimame, tuko imara, tumesimama imara, tutatekeleza mmetuonesha, mmetuanzisha hichi chanzo. Kwa kweli tumejifunza kitu kikubwa ndani ya COMIBU, ofisi ya Kiislamu nchini Burundi. Mashaallah.
tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo uliyotupa kiongozi wa kina mama nchini Burundi, lakini tunashukuru kwa nasaha na ujumbe utawafikia wale ambao wanaolengwa. Hii ilikuwa ni An-Nusra TV. Kwa kweli tunazitoa shukrani za dhati kwa kuweza kutupa fursa na nafasi, lakini tunakutakia kila la kheri. Allah azidi kuwapeni afya na nguvu za kuzidi kuipambania jamii ya Kiislamu nchini Burundi.
Amina, amina, amina. Asanteni. Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa na nyie mzidi kufanya kuitangaza jamii dunia nzima inshallah ya Kiislamu ulimwenguni mzima, Uislamu uwe juu mashallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Shabani almaarufu Mcha Mungu.
Na mcha Mungu, wewe ni mkazi kutokea wapi?
Natokea jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Chini ya usimamizi upi au kwenye ofisi gani?
Natokea Kishki TV iliyoko chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation.
Naam. Sawa na umoja na ushirikiano kama wana media hapa nchini Burundi kwa takriban wiki kadhaa ambapo mlipokuwa hapa, ni kipi ambacho umejifunza hususan kunako tukio kubwa ambalo lililojiri hapa leo jijini Bujumbura maeneo haya Safi Garden?
Kitu kikubwa.